Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus, mimi naitwa Lil CK, karibu sana. Lakini kabla ya kuanza nataka nikuulize kitu. Hivi ulishawahi kuwa na ndugu yako, mshikaji wako ama mtu ambaye upo kwenye mahusiano naye alafu akakushauri kitu alafu ukahisi kama mbona kama ni cha ukweli lakini kinauma sana, yani hautaki kumuonyesha kwamba kweli ni hii unachokiongea ni kitu cha ukweli lakini unazuga kama vile. Sasa ndaanza na hii story ambayo Mwijaku kupitia Insta story yake leo amedondosha fact ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. Yeye ameita fact kama kawaida yake, lakini mimi nitakuachia wewe, unahisi itakuwa ni fact kweli ama tu yeye mwenyewe ni maneno yake kama tulivyomzoea, anaongea sana huyu Mwijaku bwana. So Mwijaku amedondosha picha pale ambayo yupo na Diamond Platnumz, alafu ameandika hivi ambavyo naenda kukusomea. Ili kukua zaidi, nadhani huu ni wakati sahihi wa Mwambino, ambaye sasa yeye anamuitaga Diamond Mwambino, kubadili gari. Ukifuatilia ulimwengu wa watu wanakuwa kibiashara, hawatumii gari zaidi ya miaka miwili, akiwa na maana kwamba Diamond Platnumz huu ni wakati sahihi wa yeye kubadilisha gari, kwa sababu miaka ya nyuma Diamond Platnumz gari lake la ndoto ama dream car wanaita wazungu ilikuwa ni Rolls Royce, ambayo ni gari ambayo alifanikisha kuinunua mwaka 2021 kama sikosei. Sasa hiyo gari sasa hivi anaitumia kwa zaidi ya miaka miwili, na events kubwa zote amekuwa akishow up nalo ama kwenda nalo hilo gari la Rolls Royce. Sasa ameendelea kuandika Mwijaku, umetumia Rolls Royce mwaka wa tatu sasa, kila shughuli uko nalo. Katika ukuaji wa brandi na biashara unachosha sana, badili gari. Watu wanaokuzunguka wanashindwa kukwambia badili ili ukamilishe ndoto ya kukua kwako kibiashara na muziki. Labda useme kuwa umeamua kufuata nyayo au kubakia kwenye level ya kina Timbulo na director Kilonzo. Gari unataka kuishi nalo na ufanane nalo, umeona? Ameendelea kwa kuandika kwamba haiwezekani mimi mwajiriwa wako nabadili gari kupitia mke wangu, wewe unabadili wanawake bila faida. Au urudi kwa Zari tu. Ameandika Zare, lakini tunafahamu hii itakuwa ni Zari, Kwamba Zari labda alikuwa anamnunulia magari ama alikuwa anatembea magari ya Zari. So hii ni caption ya kwake Mwijaku ambayo ina pala fulani tatu ama nne, pala nne hizi hapa. Na mwishoni amekuja kumtagi Diamond Platnumz, umeona? Sasa hiki ni kitu ambacho Mwijaku amekifungua leo hii kwa kusema kwamba Diamond ni wakati sahihi wa yeye kubadilisha magari. Sasa speaking of kubadilisha magari, pia msanii Wizkid nadhani kama wiki moja na nusu iliyopita nyuma amekuja kuonyesha gari yake mpya ambayo ni Rolls Royce ya mwaka 2022 kupitia ukurasa wake wa Instagram na fan pages za kwake Wizkid wameweza kuonyesha kwamba Wizkid amenunua gari mpya ambayo ni Rolls Royce ya mwaka 2022. Na hii ya Diamond Platnumz nadhani ilikuwa kama sio 2021 basi ilikuwa pia 2022. Lakini kwa mujibu wa Mwijaku ni kwamba Diamond Platnumz hii gari amekaa nayo kwa zaidi ya miaka mitatu sasa hivi, ama miaka miwili kwenda mitatu. So ni wakati sahihi wa Diamond Platnumz kuweza kubadilisha gari kama msanii, itamkuza pia kwenye shughuli zake za kisanaa, lakini pia kibiashara. Na wasanii wengi of course nje wamekuwa ni watu ambao wanatamba sana na magari ya thamani. Mtu kama Burna Boy sio mtu wa kuzurura sana mitaani, amekuwa ni mtu wa kuruka kwenda kwenye mashow makubwa, lakini pia kuzunguka nchi tofauti tofauti, lakini still yet nyumbani kwake na magari mengi ya kifahari ikiwemo Ferrari, ikiwemo Rolls Royce, ikiwemo Lamborghini. Lakini pia ukizungumzia upande wa Davido pia ana gari kama Rolls Royce, ana Lamborghini Aventador, ana Rolls Royce, lakini pia na magari mengine ambayo yanazidi kuonyesha brand ya msanii. Lakini kwa Diamond Platnumz sasa hivi so far so good, tunaifahamu Rolls Royce kama gari ya thamani sana kwenye career yake muziki na zile ambazo zilikuwa ni Cadillac Escalade. Sasa Mwijaku anasema Diamond abadilishe gari. Kwa upande wako unahisi ni wakati sahihi wa Diamond Platnumz kuweza kununua gari jipya ambalo labda anaweza kaongeza pia ama likatengeneza attention, kwa sababu upande wa Rolls Royce kwa kweli alifanikiwa, kwa sababu nchi nzima ilijua kwamba Diamond Platnumz amenunua gari ya thamani na gari ambayo watu wengi wanatamani kuwa nayo, Rolls Royce. Sasa hii gari ni kama sasa imeshazoeleka Tanzania, ukiiona ile pale unajua yule Mondi yule. Sasa unahisi labda akija na formula nyingine, labda aanze kuwa na formula nataka nilete Lamborghini Tanzania, unadhani inaweza kaa sawa kama Mwijaku anavyosema kwamba anatakiwa abadilishe gari? Na tunafahamu Diamond akiamua kununua gari hawezi kununua tena magari kama Harley, hawezi kununua gari kama vile BMWs za miaka ya zamani, labda atakuja na gari zile za kisuperstar ama za thamani ambazo tunazifahamu, gari kama vile Lamborghini, gari kama vile labda Rolls Royce ya mwaka 2023, anaweza kaja labda na Ferrari na vitu kama hivyo hapo. Na kuachia wewe shabiki wa Diamondplatnumz, shabiki wa WCB, unahisi ni muda sahihi wa Diamond kubadilisha gari ama na wewe unaamua kukaa kwenye upande wako kwamba hilo lililopo linatosha, mbona wao hawana? Dondosha comment yako. Mimi naitwa CK Big Boy aka Papi wa moto kabisa. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Thank you for your time. Thank you for subscribing. Peace.